Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tupo hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zote za mastaa wetu, uweze kuenjoy, uweze kufurahia, upate burudani kabisa kila siku na vitu ambavyo vinaendelea huko mitandao ya kijamii. Hamisa mali safi, Hamisa kapendeza kweli kweli, Hamisa yuko poa, akiwa zake huko anakuambia yuko Guangzhou, China. Baada ya kufika kule bana, location yake tu ameandika hapa makichina kichina, yani sielewi kaandika nini huyu dada. Baada ya kuwa amefika kule, ameweza kuposti picha safi akiwa amependeza kweli kweli. Yani na huyu mwanamke huyu jamani, huyu mwanamke huyu Hamisa Mobetto, kwa kweli sijui tu nimuelezeje, ila ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, anavutia kiukweli. Yani wanaomsemaga Hamisa sijui yuko hivi, mara Hamisa kachoka, mara Hamisa sijui ana shape gani. Hapana, Hamisa ni mwanamke mrembo sana kwa kweli. Ni Hamisa, ningekuwa mimi na pesa hata milioni 100 hivi kwenye akaunti yangu ya bank, basi ningehakikisha huyu mwanamke nampata kwa njia yoyote. Yaani ningefanya kila namna ili niweze kuwa naye kwa sababu anavutia sana kiukweli. Yaani kwa mwanaume ambaye ana akili timamu, kumwacha mwanamke mzuri kama Hamisa Mobetto, basi wewe unakuwa kidogo akili yako imeshapigwa na kitu kizito, manake haifanyi kazi vizuri. Sasa Hamisa ameweza kuposti picha kama tatu hivi akiwa amependeza kweli kweli, baada ya kuwa amefika kule ambako alikuwa anaelekea. Alikuwa anaelekea by the way, alikuwa anaenda China. Sasa ameshafika, ikabidi apige picha, kapendeza kweli kweli, mtoto wa watu yuko vizuri. Alafu akasema kwamba ndoto yangu yeye kama msichana, ndoto yake yeye kama msichana katika ni kuwa perfect, lakini pia ni kuwa na uwezo wake mwenyewe kamili wa kuweza kutatua vitu na kujipambania yeye kama yeye. Yani hizo ndo ndoto ambazo ipo nazo Hamisa kama mtoto wa kike. Yeye anatamani asiwe tegemezi, anatamani awe ni mtu ambaye anapambana yeye kama yeye, anatamani kuwa na ndoto ambazo zitampush kuweza kufika mbali, ili aweze kuwa mwanamke ambaye ni boss lady kama boss lady, awe tajiri kama tajiri na yeye. Huyu hapa Mnalava akasema kwamba hiyo pochi mimi imeniua kabisa. Anasema kwamba alahuma, mabariki, so beautiful mama mkwe wangu, nakupenda sana. Anasema kwamba my Micha, I love you, baby girl, nakupenda mno, wewe ni mzuri sana. Anasema kwamba shemeji wa nusu final. Anasema kwamba nilikuwa na misi sana kuona picha zako Hamisa, na kuomba usipotee tena, bila wewe kukuona kwa IG siwezi jamani, mimi natamani siku zote wewe una posti tu niwe nakuona, nakupenda Hamisa wangu. Anasema kwamba hajuagi kuweka kucha bandia huyu mwanamke, yani yeye huwa yuko real, yuko pure kabisa. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto mpambanaji na kukubali sana Hamisa wangu. Misa is the new, wewe ni mwanamke na nusu, wewe ni cake. Na wanasema kwamba maiwi pochi tu jamani ni hatari. Yani pochi ya Hamisa Mobetto hakuna ambaye anaimiliki pochi kama hiyo. Wasema nilitaka kucomment kitu nikakumbuka sina hela. Ngoja niendelee kubeti na Wasafi Bet. Mie siku moja nikipata pesa nitaongea kitu ambacho nilikuwa nafikiria kukiongea. Wasema asema piga kelele kwa kaka yetu Ali Kamwe. Hamisa wewe ni mzuri sana. Wasema kwamba shemeji yetu, shemeji wa wananchi, shemeji wa Yanga, umependeza kwelikweli. Wasema yes honey, it's you and you are, it's you and you and yourself. Choose what you want. Wasema mimi ni zaidi ya mzuri. Kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu. Mimi namzidi Hamisa wenu huyo. Okay, sio mbaya. Wanasema kwamba chombo ya semaji la Yanga hii. Wanasema kwamba afisa habari wetu anapata kweli au alijichanganya ukamkubalia ila kutumia pesa na tayari umeshampiga chini. Wanasema kwamba wewe ni mzuri sana kwa kweli, tukienda mbele kurudi nyuma, wewe mwanamke ni mzuri sana. Wasema ukirudi niachie hiyo pochi ya Hamisa, maana ni nzuri kweli kweli, nimeipenda. Wanasema kwamba pisi ya Ali Kamwe iko safi safi kweli kweli, iko safi safi. Wanasema kwamba comment kama Ali Kamwe yuko wapi jamani, si aje ya comment ya aangalie Hamisa anafanya nini. Wanasema kwamba Ali Kamwe njoo huku jamani, njoo huku uone alichokiandika Hamisa Mobetto, anakupenda.
Wasa kwamba Hamisa, Hamisa wangu mimi, ndoto yangu siku zote ni kukuona live, nitafurahi sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninatamani siku zote niweze kukuona. Wasa kwamba that's my favorite. Nasema wewe ndo mwanamke wangu pendwa, siku zote endelea kushine kama nyota, endelea kung'ara kama jua, na kupenda mno. Wasa kwamba wow, she's back. Kama vile hajawahi kuondoka hata siku moja. Hamisa wewe ni mzuri. Mngekuwa mnaweza kuzipunguza wenyewe mngetusumbua sana. Kwamba zile hamu zao za kuwa na mwanaume, like kama wanawake wangekuwa wanaweza kuzipunguza wao kama wao, basi wasingekuwa na time na sisi. Wasema semaji la wananchi tumemwambia Ali Kamwe akuchore tattoo au unaonaje? Wewe mwanamke ni mzuri sana jamani. Misa Ali Kamwe, mnapendezana kweli kweli. Sasa kwamba hivi Ali Kamwe kweli atamweza huyu mwanamke au ni kiki tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wanasema kwamba anyway, Hamisa, you are so beautiful my queen. Ali Kamwe, kama mahali huna sema, sisi wananchi tutakuchangia pesa umoe huyu mwanamke. Huyu mwanamke sio kuchelewa kumchukua kumweka ndani. Fanya juu chini, michango tutachanga sisi ndugu zako. Kifupi, makombe yote ya Yanga msimu huu tunachukua sisi. Yaani ni kwamba Hamisa, kama uko na sisi, amini tunachukua kombe kwa ajili yako. Tunakupenda we mwanamke, tunakupenda tena sana tu. Wanasema kwamba nakupenda sana Hamisa wangu wewe, nakupenda mno. Hamisa Mobetto, Ali Kamwe anakupenda pia. Acha usije kumwacha huyu kijana, maana atakufa na pressure. Ukimwacha atakufa na pressure. Naomba usimwache kabisa. Unasema kwamba Hamisa zingatia jamani hiyo pochi, na zingatia hiyo pochi ya Mobetto. Pochi moja safi, pochi moja ya kijanja, sio mapochi yenu ambayo umeshazoea ya hovyo hovyo. Hamisa ana vitu ambavyo ni classic, vitu ambavyo ni vya kipekee, vitu ambavyo ni vya kisasa zaidi. Lakini nyie hamuamini tu kwamba Hamisa ni habari ya kotea, ni moto kotea mbali. Bwana, hizi ni baadhi ya comments za watu, asijui na maoni gani. Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye ndapo ja akibless. See you once you see me kwa endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo. See you once you see me kwa updates zingine baadaye hapo. Ciao.